Guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey.
Wengi mnazifahamu karafuu.
Karafuu ni kiungo tunachokitumia sana jikoni kwetu bila kufahamu kuwa kiungo hichi kina mchango mkubwa katika ukuaji wa nywele zetu. Kwa kawaida nywele za Kiafrika huongezeka urefu wake nusu inchi kwa mwezi. Maajabu ni kwamba ukitumia maji ya karafuu asubuhi na jioni kwa muda wa wiki 2 mfululizo, urefu wa nywele zako utaongezeka inchi 2 kwa muda wa wiki 2 tu. Hii ni kutokana na follicles zinazopatikana ndani ya karafuu ambazo zina uchochezi mkubwa katika ukuaji wa nywele zetu. Karafuu pia zina wingi wa vitamini C na E, madini ya potassium na iron ambavyo kwa pamoja vinasaidia nywele zisikatike ovyo na ziwe imara. Jinsi ya kutengeneza, tunaanza. Unatakiwa kuwa na karafuu zako. Wingi wa karafuu ni wewe mwenyewe kiasi unachohitaji matumizi yako kuwa. Utakata karafuu zako kisha utaweka kwenye chombo ulichokiandaa kwa ajili ya kuchanganyia maji. Baada ya hapo utaweka maji yako. Maji kwa mimi kwa kuwa nimeweka karafuu kidogo nitaweka maji kidogo. Kisha nitaweka kwenye chombo nilichokiandaa. Hichi chombo inatakiwa iwe ni chupa. Unaweza ukatumia spray bottle kama unazo, lakini kama huna unaweza ukatumia hizi chupa za kawaida. Utahifadhi maji yako kwenye chupa yako kwa muda wa saa 48, na maanisha siku 2. Baada ya siku 2 maji yako yatakuwa namna hii, yatakuwa yamebadilika rangi na kuwa na rangi ya brown. Jinsi ya kupaka, itatakiwa uchane nywele zako kwanza. Kama umesuka haina shida, utakuwa unapaka kwenye mistari ya nywele yako. Kikubwa tunahitaji maji yaingie kwenye ngozi ya kichwa. Utakata mstari kwa wewe ambaye hujasuka. Kisha unatakiwa kile kichupa chako uwe umetoboa katundu kadogo. Halafu utaanza kunyunyizia maji yako. Unanyunyizia kwenye mstari. Kisha una masaji kidogo. Utakata tena mstari mwingine. Utachana vizuri. Kisha utanyunyizia maji yako. Baada ya kunyunyizia unatakiwa uwe una masaji kidogo. Utakata tena mstari, utachana, utanyunyizia maji yako. Nyunyizia kwenye mstari vizuri. Ukiwa unanyunyizia maji yako haya, kipenzi changu, hakikisha yameingia vizuri kwenye ngozi ya kichwa. Utaendelea kunyunyizia maji yako bila kuchoka, na ili upate matokeo mazuri inatakiwa uwe unakata vistari vidogodogo ili ukiwa unanyunyizia maji yaingie kwenye kichwa chote. Kipenzi changu, unavyoendelea kuangalia video hii, naomba usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe kisha alama ya kengele ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingine vingi na vizuri zaidi. Tunaendelea. Utaendelea na hili zoezi la kukata mstari na kunyunyizia kwenye ngozi ya kichwa. Na nipende kukukumbusha kwamba unavyokuwa unanyunyizia kwenye ngozi ya kichwa, hakikisha kichwa chako kiwe kisafi ili maji yawe yanapenya vizuri kwenye ngozi ya kichwa na upate matokeo mazuri.
Ukiwa unanyunyizia maji yako uwe una masaji kidogo. Kipenzi changu, unavyofanya hili zoezi la ukuzaji wa nywele, unachotakiwa ni kutokuwa mvivu. Usiwe mvivu katika hizi prosesi za kurutubisha nywele zako. Kama ni asubuhi na jioni, hakikisha umenyunyizia asubuhi na jioni. Hata kama umesuka, utanyunyizia kwenye mistari ya nywele. Baada ya kunyunyizia kichwa chote, itatakiwa unyunyizie na hizi malaika. Malaika ni hivi vinywele vya mbele, wengine wanaita baby hair. Inatakiwa hizi malaika na zenyewe zikue. Na tunanyunyizia hapa mbele kwa nini? Kuna wengine kutokana na misuko tunayosuka unakuta nywele zimesogea. Kwa hivyo utakavyonyunyizia maji ya karafuu yatazisaidia pia nywele kusogea mbele zaidi. Utashangaa nywele zako zilizopotea hapa mbele kwa kunyonyoka unakuta zimeanza kukua. Kwa hivyo usipuuze wala usiwe mvivu wa kufanya mambo haya. Baada ya hapo utamasaji kichwa chako. Unapomasaji ngozi ya kichwa chako, unaboresha mzunguko wa damu kichwani na kuwezesha damu nyingi iliyo safi, na maanisha oksijeni, kunawilisha afya ya ubongo na kupelekea ukuaji mzuri wa nywele zako. Unavyofanya ili zoezi, kumasaji ndo kitu cha muhimu zaidi. Ukishamaliza utachana nywele zako. Chana nywele vizuri, na kwenye kuchana unatumia chano la plastiki. Kisha utakata mstari kwa ajili ya kusuka. Mimi hapa nitasuka mabutu mawili tu. Unaweza ukasuka kitu chochote, haina kikomo, ila usisuke nywele za kuvuta sana. Unaposuka nywele za kuvuta unasababisha nywele zako kukatika. Utakuwa unafanya kazi bure. Nitasuka mabutu yangu. Kipenzi changu, swala la kuzingatia ni kuacha uvivu. Unavyoamua kufanya njia moja ya kukuza nywele zako, inatakiwa uikazanie, usifanye uvivu. Kwani uzuri wa mwanamke unapatikana katika nywele. Unapokuwa na nywele ndefu, uzuri wako unaongezeka. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Na kama unataka kufahamu kuhusu kitu chochote kile, naomba uniandikie hapo chini kwenye upande wa comment, nami nitakifanya kwa ajili yako. Asanteni na kwaherini.